Mvurya akuje hapa atueleze program ambayo inafuata. Kuna program inaitwa Recognition of Prior Learning. Kuna program inaitwa On the Job Training. Kuna program itafuata ya training ya mpango ya access to government procurement opportunities. Hawa vijana wajue, ndio waeleze wenzao, ndio hata na wao ambao hawako hapa leo, wale ambao hawako hapa leo, tunataka katika hiyo sehemu inafuata pia na wao wakuje hapa, ndugu zenu, marafiki zenu, jamaa zenu, watu wa kutoka vijiji zenu, ndio pia na wao tuwajumuishe na hii program. Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Vijana hoye! Basi katika huu mradi wa Nyota kuna component ambayo inaitwa on the job experience, na katika hiki kitengo tunaangalia wale vijana ambao hawana ujuzi wowote, lakini wangependa kuwa na ujuzi, na hawa vijana pia wanatuma maombi, na hivi sasa Mheshimiwa Rais, kutoka ufungue maombi wiki moja imepita, kuna vijana 265,000 ambao tayari wametuma maombi yao. Na hawa vijana Mheshimiwa Rais ambao wako katika hii sehemu itakuwa wanaweza kwenda kujifundisha kwa wale ambao tunaita master craftsmen, na hawa wataenda kwa mafunzo kwa miezi 6, na katika hiyo miezi 6 kila mwezi wataweza kulipwa shilingi 6,000 ili kuwasaidia katika hayo masomo. Na serikali ya Kenya, Mheshimiwa Rais, vile ambayo ulidirect ndiyo italipia masomo yao. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao tunalenga vijana 90,000. Lakini Mheshimiwa Rais, kufikia leo wale wamefanya application, tukiangalia wale walifanya mapema na wale wa wiki moja wako 532,000 wale ambao tayari washafanya application. Application ya hii zoezi ya on the job experience bado unaenda tu kwa *254, badala ya kuchagua business support unachagua on the job experience. Kwa hivyo hapa tunalenga vijana ambao wanataka ujuzi, wengine ujuzi wa makanika, wengine kwa masalon, wengine kwa electrical, kwa mambo mengi. Alafu baada ya miezi 6 kutakuwa na assessment, Your Excellency, ambayo italipiwa na serikali, na hawa vijana pia watapatiwa certificate ili waweze kutambuliwa kama ambao nao wamepata ujuzi ambao unatambuliwa Kenya na sehemu ingine ya dunia. Mheshimiwa Rais, katika hicho kitengo kwanza niseme pongezi kwa sababu vijana wengi wale ambao tunawalenga kwa hiyo kitengo walikuwa hawapati msaada wa aina yoyote, lakini kwa ubunifu wako na direction yako hao vijana nao watajumuishwa katika ujenzi wa uchumi wao na ujenzi wa taifa la Kenya. Na tukitangaza kwamba vision yako ya kuenda Singapore, hao pia watakuwa kwa safari hiyo ya kuhakikisha wanaenda Singapore. Nyota iendelee isiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki, asanteni sana. Asante sana Your Excellency.
Shukrani. Sasa nyinyi vijana ambao mmesikia vile waziri amesema, wale vijana wengine wengi hawako hapa leo, pia wako na nafasi ya kushughulikiwa katika awamu ya pili ya mradi huu wa Nyota. Vile vile, mbali na program yetu ya Nyota ambayo itafikia vijana 820,000, tuko na miradi ingine nne, program ingine nne ya kushughulikia mambo ya vijana. Nataka vijana wa Kenya wanisikize kwa makini, kwa sababu kwa muda mrefu hatujakuwa na mpango maalum, mpango makusudi ya kushughulikia vijana wa Kenya. Tulikuwa tunaongea tu pengine kazi itapatikana, pengine kazi itapatikana, baadaye hakuna kazi inapatikana.
Tumeweka hii mbali na mradi huu wa Nyota,